Asante. Ukubwa wa dhambi hii ya Qaumu Lut kwa kweli kama tulivyomsikia Shekhe Musa hapa akiweza kuichambua na hukumu ya Kiislamu, basi anapopatikana mtu akifanya vitendo viovu hivi, basi auawe yule anayefanya na anayefanyiwa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mkimkuta mtu anamwingilia mnyama, basi auawe huyo anayemwingilia mnyama na mnyama auawe.
Ndio.
Subhanallah. Sasa pamoja na makemeo haya makubwa, lakini tunaona vitu hivi siku hadi siku vinashamiri katika jamii. Shekhe hapa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia basi tuwatoe katika majumba.
Ndio. Ndio.
Tujalie familia kuna mtu wa aina hii, kwenye nyumba kuna mtu wa aina hii. Wanafamilia hasa baba na mama wanatakiwa wachukue juhudi gani kwa mtu mwenye tabia kama hizi?
Ndio. Haya. Juhudi ya kwanza ambayo imekosekana sana ni kulikemea hili swala, kwa sababu mimi nafikiri labda watu walio wengi hawajajua athari ya masuala haya.
Naam.
Hata viongozi wetu pia masuala kama haya wanakuwa mpaka itokezee manake.
Naam.
Kwa mfano tsunami kule Indonesia, mashehe walikuwa wanasema jamani, hii hali itatufikisha pabaya. Lakini ikifika steji mbaya ambayo Mwenyezi Mungu sasa anachukua hatua. Kwanza Mwenyezi Mungu anachukua hatua ile swala likiwa halikemewi. Mwenyezi Mungu kama watu wanakemea, wako watu wanazungumza ile swala, watu wanakataza, basi bado Mwenyezi Mungu anawaachia.
Naam.
Kwa hivyo video hizi ziende sana, kila ukiziona uzipeleke mbele sana, ili hii ni sauti ya kukemea.
Naam. Naam. Naam.
Na kukemea itasaidia nini? Itasaidia ile hatua kali ya mwisho isichukuliwe. Hatua kali ya mwisho ni ipi? Mwenyezi Mungu anaweza kaleta upepo, Mwenyezi Mungu atunusuru, umeme wote ukatoka na kila kitu kikatoka na majumba yakavunjika. Na tunaona wenzetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoatia mitihani, tusome Uturuki na nini, wenzetu wa kidogo wana fedha, wanaweza wakajenga, wanaweza kupata misaada, lakini sisi kitu kama hicho kikatokezea kinakuwa ni tabu.
Naam.
Kwa hivyo mtu yoyote yule anayemjua mtu anayefanya suala hilo amuonye, ajue kwamba huyu mtu atasababisha hichi kisiwa kisiwepo. Na kama vile ambavyo serikali inakuwa na jeshi lake maalum la kulinda ile serikali iwepo, kwa sababu watu wengine wakija wakiruhusiwa tu wataleta machafuko, basi na watu hawa wachukuliwe kama ni wahaini, kwa sababu kuwepo kwao na kuleta zile athari zao wanaweza kusababisha ile serikali, na sio serikali tu, na watu wote wakapotea.
Naam.
Kwa sababu kwa mfano tuchukulie hapa wamekufa watu 230,000 ZANZIBAR.
Na
Tutakuwa na nchi kweli sisi?
hakuna.
Nani yani hatujui nani atakufa katika hiyo, wengine viongozi, wengine hivi. Kwa hivyo kila mtu alichukulia hili suala kwa uzito wake. Akisikia tu mwanawe au mumewe au kuna mtu ana nyenendo hizo, basi tumdhibiti. Na watu tunawajua, tuchukue hatua za kawaida za kuwapa mawaidha, za kuwarudi. Na mimi nashangaa sana hapa imeonekana kwamba suala la madawa ya kulevya ni suala ambalo linafanyiwa utaratibu. Kuna sober house.
Naam.
Wewe umeshawahi kusikia house ya watu mabaradhuli wanawekwa pale kutengenezwa? Kwa hivyo maana hatujawa serious. Tunatakiwa tufanye watu tunawajua wako hivi, basi angalau tuwaweke pahala, tuwatenge, tuwafahamishe. Kwa hivyo mtu yoyote yule ambaye anamjua mtu ambaye yuko katika suala hili, kumnusuru kwake ni kumpa mawaidha.
Na hivi dini ya Kiislamu inaruhusu mtu kuwa na rafiki barazuli?
Hata siku moja katika suala la masuala kama haya, juzi juzi imevumbuliwa mwili wa mke wa Nabii Lut. Na kuna mtaalamu mmoja amesema pale Sodoma mara nyingi ukenda unasikia vishindo vishindo tu, lakini ilionekana sura ya mke wa Nabii Lut. Nabii Lut mkewe yeye hakuangamizwa kule, lakini kwa sababu alikuwa anashiriki katika yale mambo, anasaidia, anayaona ni ya kawaida, basi Mwenyezi Mungu akampa adhabu ya mwili wake kukauka, upo pale kama sanamu. Na hilo sanamu limetokeza juzi. Mtaalamu mmoja wa masuala ya dini anasema hili ni onyo kwa ulimwengu kwamba sasa hivi wanadamu washafikia hatua mbaya katika suala la ubaradhuli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu analeta warning sign, nyie watu. Kwa hivyo mtaalamu huyo amesema huenda Baada ya miaka inayokuja kukatokea majanga makubwa duniani kutokana na kuenea kwa suala hili la ubaradhuli.
Maana ya kuuliza hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kuchukia ni udhaifu wa imani.
Na ndiyo
Lakini kwa kweli inasikitisha leo mtu ana rafiki barazuli, muda wote yuko naye, ana rafiki msagaji, wanacheka.
ana rafiki anazungumza naye, acheka naye.
Na mi kuna mmoja katika kujifunza akawa ananihadithia ana rafiki yake barazuli, anaambia Bwana Rashid, bwana barazuli jamaa unajua mambo.
Ndiyo.
Sasa mimi nikawa najifunza, subhanallah, nasikiliza nipate nini nikaambie watu katika mimbar.
Ndiyo.
Aha, wana nini? Anaambia bwana, tumekutana naye baa, akanialika nyumbani kwake usiku, tukarudi, akanipikia chakula, nimekula chakula, manake hakuridhika ule baradhuli. Anaambia alimlisha tonge kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Basi ule jamaa anatuhadithia, anasema sijawahi kula chakula kitamu kama alichopika ule baradhuli.
Ndiyo. Ndiyo.
Manake wala hachukii wala haimuumi. Maana tumefikia mahali Sheikh, yale maovu sisi ndio tunasherekea, tunashadidia.
Ndio nasherekea. Na utakuja kuta kuna pahala pamoja, siku moja mimi nilifanya ugomvi, waliitwa mbaradhuli kuja kucheza ngoma.
Naam. Naam. Naam.
Pahala popote pale ambapo yupo mtu katika hali kama hiyo, tunatakiwa tumnusuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wote ule ni mtu kamchukia, kwa hivyo natakiwa atubu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ikiwa hakutubu yule mtu tunamuita katika ngoma, ina maana pakitokezea pale nani maangamizo, na nyinyi nyote mtakuwepo.
Naam.
Kwa hivyo inakuwaje maanake mtu anakwenda kuwachukua mabaradhuli, wanakuja wanacheza ngoma, inakuwaje maanake anashajishiana nao kwa kila kitu? Ni kwamba yeye hajajua labda yale madhara. Na hiyo sifa aloizungumza inawezekana iko kweli upande mmoja kwamba wale mabaradhuli wanakuwa ni wana utaalamu katika masuala ya kupika, lakini haya haina maana kwamba ndo wazuri.
Naam.
Haina maana ndo uzuri, ni kwamba wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hawajatubu ni kama alowaachia, ni kama alowalaani.
Naam. Nuwalihi ma tawalla.
Kwa hivyo wafanye wanavyofanya. Mfano sasa hivi Uingereza na Marekani na Kanada na nini, watu wana magari, wana manyumba, wanavumbua makompyuta, wanavumbua maroboti, wanaendelea, wana mapesa.
Naam.
Inaweza ikamjia mtu kwamba Uislamu kumbe dini sahihi, mbona sisi Waislamu hatuvumbui ndege? Wale Mwenyezi Mungu anawapa duniani moja kwa moja wachomele mbalini akhera.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo yoyote yule utakayemuona kwamba barazuli kafanya mambo mazuri duniani, haina maana labda kwamba hii ni kwamba yatakuwa mzuri, anaweza kuwa mzuri, anaweza kuwa mbaya. Na mfano mzuri ni Firauni na Nabii Musa.
Naam. Naam.
Firauni alikuwa na majumba, alikuwa na kila kitu. Nabii Musa yeye alikuwa maskini. Lakini mimi nafikiri labda tuwaelezee wananchi, watazamaji wetu pia madhara ya kisayansi.
Naam. Naam.
Unajua siku hizi ukisema qala Allahu qala Rasul unakuwa hufahamiki vizuri.
Aiwa. Ni kweli.
Na hii kwa sababu Uislamu hautawali dunia, wanaotawala dunia hao ni wana sayansi.
Naam. Naam.
Liwati imetajwa vibaya na wataalamu wengi duniani. Mfano dokta mmoja anaitwa Timothy katika mwaka 2000 akishirikiana na Andrew Gulich katika kitabu chake ambacho kimeitwa Negative Health Effects of Homosexuality, ameeleza dhahiri kwamba katika sehemu ya utupu wa nyuma wa mwanamume na wa mwanamke uchafu wote unakushanika pale. Kwa hivyo mtu yoyote atakayeendea sehemu hiyo kimatamanio, basi amebeba uchafu wote ule. Na imegundulikana kwamba watu wengi wanapata kansa katika sehemu ya utupu wa nyuma kutokana na masuala ya liwati. Aidha mwanamume kumwingilia mwanamume mwenziwe au mwanamke kuweza kuingiliwa kinyume na maumbile. Jambo la mwanzo ambalo madaktari wameona kwamba ni kansa. Vile vile kansa ya ini inasababishwa sana, wagonjwa wengi wa kansa ya ini wanatokana na masuala liwati, kwa sababu ini inachuja damu, na ile mtu anapoingilia kinyume na maumbile, ule uchafu unakwenda mpaka katika damu. Kuna mtu mmoja alifanyiwa operation, alikuwa na masuala ya liwata na waingilia wanaume, alikutikanwa kwenye viungo vyake, kwenye vifundo vyote kuna uchafu, kuna haja kubwa imeingia pale, zinachuja, maanake inaingia ule uchafu unaingia mpaka unakushanika. Na mara nyingi watu ambao wanafanya masuala haya ya nani ya ubaradhuli wanakuwa wanapooza.
Na kuna mtaalamu mmoja ambaye anaitwa David Ferguson. Huyu ni mtaalamu wa ulimwengu wa masuala ya afya ya uzazi. Anasema kwamba mabaradhuli mara nyingi wanapata uchizi, wanakuwa ni watu ambao akili zao na ukiwatizama maana yake ikiwa mtu ameendelea sana katika ile swali, kwa sababu damu na mwili na hisia zinakwenda upande maalum, yeye anazigeuza zile hisia zende upande mwingine, zirudi nyuma. Kwa hivyo ule mwili wake wote nao unabadilika. Kwa hivyo na akili vile vile inakuwa inaondoka. Mara nyingi watu hao wanapata uchizi, wanapata kujiua ovyo. Na ripoti ya utafiti mwaka 2011 kuhusiana na baradhuli inasema kwamba ripoti ya kidaktari ya ulimwengu, watu wengi waliokuwa mabaradhuli wanapata kujiua ovyo, maradhi ya moyo na madawa ya kulevya. Na utafiti uliofanywa Canada katika International Journal of Epidemiology mwaka 1997 imesema kwamba ngono ya jinsia moja inasababisha kuuawa mapema, aidha kutokana na maradhi au kutokana na kujiua ovyo au kutokana na kupoteza maisha kwa njia yoyote. Na mtaalamu Chris Bryant katika makala yake aliyoandika katika BBC News mwaka 2019 alisema kwamba bado suala la ubaradhuli ni fedheha, na ile fedheha inamjia mtu anayefanyiwa ile swali, kwa sababu yeye ni mwanamume kimaumbile. Hata kama atakaa baada ya muda, lakini inamjia kwamba mimi mwanaume sasa hivi nafanywa hivi, basi inamjia adha, inamjia tabu, inamjia fedheha. Sasa katika ile kujizoesha katika sehemu ile, ndo wanatafuta madawa ya kulevya, wengine wanajiua, wengine wanakuwa na maswala mbalimbali. Na vile vile Victor Klins katika mwaka 2009 anasema kwamba masuala ya ubaradhuli yanapelekea uchizi na mapenzi kupita kiwango, kufikia uchizi wa kimapenzi. Uchizi huu wa kimapenzi ni nini? Ni kwamba mtu anakuwa hawezi kujizuia tena kutokana na matamanio. Kwa hivyo anaweza akafanya mbele za watu, anaweza akafanya hadharani, anaweza akafanya popote. Yani inamjia ile akili, anakuwa anashindwa tena kujizuia. Ndio maana utakuta kwamba watu wanabaka ovyo, na masuala mengi haya ya ubakaji, kupanda kwa suala la ubakaji, kuna uhusiano moja kwa moja katika masuala haya ya ubaradhuli, katika masuala ya kuingilia watu kinyume na maumbile. Kwa hivyo itoshe hayo kujua kwamba hayo ni madhara makubwa kabisa ambayo yanapatikana kutokana na masuala haya ya ubaradhuli, maradhi mbalimbali na kubadilika kwa akili ya mtu. Unamwona mtu kama wa kawaida, lakini kumbe akili yake imeshabadilika moja kwa moja.
Na Sheikh, hapa nilikuwa nataka kupata ufafanuzi kwako juu ya jambo hili. Akina mama ambao wamekaa ujane muda mrefu, yeye hayupo kwenye usagaji, lakini tunasikia sasa kuna maeneo mbalimbali hapa kwetu vifaa hivi tupu za kiume zinazotumia umeme zinauzwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu mama ni mjane, amekaa ujane muda mrefu, amepata mitihani kama hii, sasa anakwenda kuinunua hii mashine ili yeye mwenyewe akidhi haja zake kupitia kifaa kile kinachotumia umeme.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini hii Uislamu nazungumzia?
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.